Mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, bibi
Siri ya mafanikio ni nini?
Furaha.
Furaha.
Furaha tu, furaha ukilizika na maisha mambo yanaenda.
Jezi gani ambayo unaona umekula uzi huu, jezi gani kati ya jezi ambazo zile kit tatu wewe inakukosha zaidi?
Ya njano.
Njano ina alama nzuri.
Ni hapa ndo ilionikosha na ndo inanitoa.
Lakini kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia kwenye nyota tatu wewe kama shabiki lakini vile vile mhamasishaji katika harakati za Yanga?
Nyota tatu maana yake ubingwa mara tatu tumenyakua. Kwa hiyo huu ni uhalisia wetu na ndo tunaishi humo sisi kama Young Africans. Tamasha letu leo litanoga, litakuwa zuri, sio tamasha la mchongo mchongo. Ratiba za watu jana zilikuwa zieleweki ovyo, leo ndo wataona ratiba rasmi na watajua kila kitu kinachoendelea.
Kama kila kitu kipo on time.
Kila kitu on time na kila kitu kinaenda kwa mikakati.
Kitu gani ambacho wewe unajivunia sasa unaweza ukabutua tarehe 8?
Nao timu nzuri ya makombe na ushindani.
Lakini naona nasema na timu nzuri, vijana ambao wako vizuri.
Hamna timu pale kaka ya ushindani. Sijaona.
Kweli?
Kweli.
Kwa mdomo tu kama vile mambo mengine mengine siasa.
Sijaona mimi pale. Hamna timu. Utumbo utopolo.
Njoo, njoo. Mimi nataka
Hamna timu pale kaka, nimesikia unaelezea kwa kinyonge sana. Yaani tofauti ya Simba ya msimu jana na Simba ya msimu huu. Simba ya msimu jana ni kama marehemu alizikwa na suti, ya msimu huu anazikwa na sanda.
Kwa ni tofauti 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 kidogo tu kwenye upande wa uzikaji.
Yule Mukwala semaji anasema haruki, akiweka tu wa kutenga ameshindwa kufunga. Wewe wa kuruka atafunga. Mukwala ni Jobe aliyechangamka. Mutale ni Saido aliyeamua kuwa serious.
Bana.
Bwana kamaliza kila kitu kepo.
Kaua.
Kaua kila kitu.
Bwana, mimi nikushukuru sana lakini nataka nikupige la mwisho. Siwezi kuja kwenye siku ya Yanga bila kupata hata line moja tu.
Lazaro shairi alitoki, linasubiri baadaye.
Au unanipa surprise?
Surprise baadaye.
Haya.
Baadaye, yani sauti imetunzwa ya mashairi baada ya game kuisha.
Tukutane jukwani.
Tafuta mapema.
Shikamoo.
Marahaba baba.
Vipi hali?
Hali nzuri kabisa.
Leo naona umekuja kwa Mkapa kushuhudia timu yako.
Ndiyo sana.
Kitu gani ambacho wewe kilikufanya mpaka leo uwe hapa?
Mimi Yanga naipenda tokea mwaka 70.
Tokea mwaka 70.
Toka mwaka 70 wakati inaitwa Abidjan.
Abidjan, Yanga inaitwa Abidjan enzi hizo.
Enzi hizo mimi naipenda mpaka leo hii.
Kitu gani ambacho wewe kinakufanya bado uendelee kuwa hapa hata kama kutakuwa na misimu ambayo sometimes mibaya, kushuka, kupanda, mpaka sasa hivi mna nyota tatu?
Ni kweli timu yangu naiamini, na haswa walimu na viongozi na wale ambao wanaosajili wachezaji pia nawaamini vibaya sana, hakuna tena.
Yaani unaamini?
Nawaamini vibaya sana, wanajua kutafuta wachezaji wazuri. Bwana, nao wanakubaliana nao, na sisi wapenzi na mashabiki tunawapendelea sana.
Kitu gani ambacho wewe sasa kitakutia nguvu hasa uone kwamba tarehe 8 mnaweza mkawapiga watani wenu?
Mimi mtani wangu kwa yeye nguvu zake ni ndogo, kwangu mimi ni zaidi sana.
Hana nguvu.
Hana nguvu hata kidogo.
Una uhakika mzee?
Tunao hakika kabisa. Kabisa kabisa. 100 kwa 100 hiyo.
100 kwa 100.
100 kwa 100.
Enzi za zamani ilikuwaje hali kama hivi, hamasa za Simba Day na Yanga Day ilikuwaje hasa Yanga Day enzi hizo?
Ni kweli Yanga Day kidogo tulikuwa na ukakasi kwa sababu tulikuwa hatuna wadhamini ya kuipa nguvu timu yetu.
Timu.
Kwa kuwa wenzetu kidogo walikuwa afadhali, wadhamini wao ni wengi, walikuwa wanawapa nguvu, ndio maana tulikuwa tunakosa hata ubingwa. Lakini nia yetu ilikuwa ni moja tu. Pamoja kuwa tulikuwa wakati huo tunaombaomba, lakini Simba hatufungi.
Yaani hata iweje?
Hata ikiwaje Simba hatufungi.
Toka enzi hizo za 70 na enzi Dagali Simba bado anachezea.
Toka enzi ya 70 Simba alikuwa anachezea.
Mchezaji gani ambaye zamani wewe alikuwa anakukosha kiingia kivae uzi wa Yanga?
Mchezaji wa zamani kabisa
Anayekukosha, alikukosha enzi hizo.
alionikosha ni wengi: Sunday Manara, Kitwana, Sembuli.
Sunday Manara. Kitwana huyo?
Unaona, hao ndio walikuwa wanaikosha timu ya Yanga zaidi sana.
Sunday Manara aka computer.
Kompyuta.
Alikuwa anapiga miguu yote ilikuwaje?
Yule alikuwa anatumia miguu yote mfano. Kulia alikuwa anatumia, hata akienda kushoto anatumia.
Wewe unahisi Sunday Manara kwa sasa hivi unamfanisha kama na nani?
Sunday Manara kwa sasa hivi naweza nikamfananisha kama na Pacome Zouzoua.
Pacome. Pacome au Chama?
Au Chama. Au Chama.
Kwa sababu gani mama kumfananisha Sunday Manara kama vile Pacome ama Chama?
Kwa sababu Sunday Manara akiupata mpira, akiingia kwenye mita 30 hakuachi.
Mita 30 hakuachi.
Anakuweka.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Ndio bwana.
Unatambulika kwa jina gani na unatokea tawi gani na sehemu gani?
Mimi jina langu naitwa Hamisi Mshindo Kurubuku, natokea kwa hapa Dar es Salaam. Maisha nyumbani kwangu ni Kiwalani Minazi Mrefu. Bwana, lakini kuna familia, ndugu, jamaa, marafiki wote wako kijijini Mzenga Sangwe.
Zenga. Mimi nataka neno la mwisho ambalo wewe ukilifanya ama ukifanyiwa hasa unajisikia raha kama mwana Young Africans.
Mimi haswa nikifanyiwa kwa mfano kama hivi tamasha kama hili bwana, linanihamasisha, unaona, na haswa tunafurahi sana huyu mhamasishaji wetu Manara huyu kurudi kwenye chati yake. Yani tunafurahi sana kwa sababu Manara anahamasisha timu bwana, mpaka timu inafanya vizuri na anahamasisha sana, na tunapenda sana Manara kurudi kabisa.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Bana, nipe wimbo mmoja ambao unakupa raha.
Wimbo ambao unanipa raha ni ule ambao unasema hivi, Aucho akampa Mdasili kaiomba tena, Chama amempa Maxi kaiomba tena, Mzize kampa Msonda kaiomba tena, alafu Bugatti kampa Ally Kamwe kaiomba tena.
Huyo Harmonize. Bugatti. Leo ni raha.
Leo ni ra na itaendelea kuwa ra na itazidi kuwa ra na itakuwa ra zaidi.
Wewe unajivunia nini kuwa na nyota tatu?
Timu ya kimataifa, timu ya kimataifa.
Timu ya kimataifa. Wewe unahisi kwamba kwa kuwa na timu ya kimataifa unaweza ukatoboa tarehe 8?
Ujue ndugu mwandishi, yani mtu kwanza akasema unaweza, unaenda kwa kauli uifute. Wewe niulize kwanza, sasa hivi inabidi wananchi tubadilishe kauli. Inabidi tuambie wao ndo wataje kwamba tarehe 8 tuwafunge goli ngapi.
Wao wenyewe
Tutakuonaje sisi?
Yani wao ndo wataje tuwafunge goli ngapi? Kwa sababu tukisema tutaje sisi tutawaumiza. Si unanielewa?
kabisa. Nakuelewa vizuri.
Wao ukimwona mwana Simba popote pale muulize tarehe 8 unafungwa goli ngapi? Kwa sababu
Wanasema kwamba watawakomesha, na maana kiasi ambacho kule kukalili kwenu kule mtashangaa macho yenu mkaa mmeangalia chini.
hivi labda nikuulize kitu kimoja, unaweza ukanijibu swali nataka kukuuliza?
Twende kazi.
Unaweza ukaniambia kwamba mtu atakaye nisababisha nisimfunge pale Simba ni nani ambaye anaweza akasababisha nisimfunge?
Wapo strikers warefu.
Ndio niambie hata mmoja. Niambie.
Nguvu zinanishia.
Na zitakuishia hivyo hivyo. Na zitaendelea kukuishia na utakuja kupata jibu. Sasa mimi nakwambia hivi, mimi nakwambia nampiga nikiwa na Dube, nampiga nikiwa na Baleke, nampiga nikiwa na Chama, nampiga nikiwa na Duke Abuya, nampiga nikiwa na Azizi Andambwile. Hao wachezaji wapi? Hao wengine wanajua kwa sababu tayari walishawahi kupigwa goli 5 wao akiwemo. Katika mechi 2 wamepigwa goli 7. Kwa cha msingi ni kimoja tu kwamba mimi nataja wachezaji wapi watakaye kuja kuleta mapinduzi. Wachezaji kwani nikimtaja Max wanamjua, anajua shughuli yake. Aziz Ki anajua kawapiga nje ndani, kila mechi anawafunga. Nikimtaja si Aucho kama kawaida yake. Kwa mimi nawatajia wachezaji ambao kwamba najua kabisa hawa ndo wameingiza jigizo jipya, kwamba mimi natamba kuwafunga nikiwa na Dube, nikiwa na Baleke, nikiwa na Duke Abuya, nikiwa na Azizi Andambwile, nikiwa na Boka, nikiwa na wengine ambao kwamba watakuwa wamefuata hapo.
Wanasema kwamba MVP Aziz Ki huenda akawa asifanye vizuri katika msimu ujao kulingana na mapenzi ambayo anajihusisha au kwa ukaribu ule anajihusisha na Mobeto.
Kwani huyo ndo Aziz Ki aliyeongea?
Si watu wanasema mzee, wao wenyewe wana Msimbazi wanasema hivyo.
Yani mwana Msimbazi anaongea kwa sababu sio wa kwake. Yaani unajua siku zote kwamba mke akiwa sio wako lazima mkosoe, ila akiwa mkeo lazima umpe sifa zote. Mimi nasema kwamba kitu tumemwona Chama alikuwa kwao akawa wanatamba naye. Sasa hivi wanakuambia kwamba yeye sijui kilema. Sasa hivi nasema hivi, so anasema mguu mfupi, sisi tumemwongezea mguu tayari ameshalingana, amekuwa sawa.
Kapoa.
Kapoa.